Hii ni habari za Umoja wa Mataifa kutoka New York City.
Tuliokuandalia hii leo kutoka Umoja wa Mataifa. Mwakilishi mpya wa kudumu wa Tanzania kwenye Umoja wa Mataifa awasilisha nyaraka za utambulisho na kuelezea msimamo wa taifa hilo kwa chombo hicho.
Tanzania bado ni mwanachama mwenye nguvu kwenye kushiriki kwenye masuala yote ya utunzaji wa amani, maendeleo na masuala ya haki za kibinadamu.
Na leo mashinani tunabisha hodi Malawi kuona jinsi Umoja wa Mataifa umerejesha furaha kwa wananchi waliopata mbinu mpya ya kilimo kinachohimili ukame. Karibu. Naam, ni Jumanne ya tarehe 18 mwezi Aprili mwaka 2023 kutoka hapa makao makuu ya Umoja wa Mataifa New York, Marekani. Mimi ni Arnold Kayanda nikikukaribisha katika mada kwa kina, na tutasalia hapa makao makuu kusikiliza msimamo wa Tanzania kuhusu Umoja wa Mataifa kufuatia mazungumzo yetu na mwakilishi mpya wa kudumu wa Tanzania kwenye Umoja wa Mataifa Balozi Hussein Kattanga. Lakini kwanza nampisha Flora Nducha.
Habari kwa ufupi. Kamishina mkuu wa haki za binadamu wa Umoja wa Mataifa Volker Turk ametoa wito wa kusitishwa uhasama mara moja nchini Sudan, akilisihi jeshi la serikali SAF na vikosi vya upinzani Rapid Support Forces RSF kurejea katika meza ya mazungumzo. Turk amesema Sudan imeshapitia machungu na madhila makubwa, na mapigano haya yaliyotokana na uchu wa madaraka na maslahi binafsi yanazidi kufifisha matarajio ya wananchi, huku akioji endapo wahusika hawatambui kwamba watu wa taifa hilo wanachokitaka si vita bali ni maisha ya amani. Kiwango cha kutokuwa na uhakika wa chakula katika nchi za magharibi na katikati mwa Afrika kinatarajiwa kuwa cha juu zaidi mwaka huu katika kipindi cha miaka 10, huku kikitishia kusambaza njaa katika nchi nyingine za pwani na zile zinazokabiliwa na mizozo kama Burkina Faso na Mali, kwa mujibu wa utafiti mpya uliotolewa leo na shirika la Umoja wa Mataifa la mpango wa chakula duniani WFP. Na utafiti mpya uliofanywa na shirika la Umoja wa Mataifa la mpango wa maendeleo UNDP umeonya kwamba bila wasichana kuendelea na masomo na wanawake kufanya kazi nchini Afghanistan, matarajio ya kujikwamua kiuchumi kwa taifa hilo yatasalia kuwa ndoto. Mwisho wa habari kwa ufupi.
Shukran sana Flora Nducha kwa kutuletea habari kwa ufupi. Hapo baadaye ni mashinani na tutaelekea nchini Malawi kushuhudia furaha ya wenyeji baada ya kupata hakikisho la chakula kufuatia kilimo kinachostahimili mabadiliko ya tabia nchi. Salia papo hapo tafadhali.
Baada ya siku ndefu ya mihangaiko na misukosuko ya kujitafutia riziki, baada ya pilikapilika na safari za hapa na pale, baada ya msongo wa mawazo kuhusu hali ya maisha, sasa muda umewadia. Ni habari za UN, habari za Umoja wa Mataifa kuhusu amani, usalama, maendeleo, haki za binadamu, siasa na uchumi. Hali kadhalika makala kuhusu malengo ya maendeleo endelevu SDGs au ajenda 2030. Unasikiliza idhaa ya Kiswahili ya Umoja wa Mataifa kutoka New York.
Ni habari za UN kutoka hapa Marekani kupitia katika chaneli yetu ya YouTube Habari za UN na pia katika televisheni wa shirika, na vilevile unaweza kutembelea wavuti wetu ambao ni news.un.org/sw kwa taarifa, makala, video pamoja na maelezo. Mimi ni Arnold Kayanda, tunasonga mbele. Tarehe 3 ya mwezi Januari mwaka huu wa 2023, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan alimteua Balozi Hussein Kattanga kuwa mwakilishi wa kudumu wa taifa hilo la Afrika Mashariki kwenye Umoja wa Mataifa. Itifaki inahitaji uwasilishaji wa nyaraka za utambulisho kwa Katibu Mkuu wa Umoja wa Mataifa, na tukio hilo pamoja na kile ambacho Umoja wa Mataifa unafanya huko Tanzania ndio msingi wa mada yetu kwa kina hii leo, kama anavyowasilisha Assumpta Massoi.
Makao makuu ya Umoja wa Mataifa jijini New York, Marekani, saa 10 alasiri Jumatatu ya tarehe 17 Aprili mwaka 2023. Mwakilishi mpya wa kudumu wa Tanzania kwenye Umoja wa Mataifa Balozi Hussein Kattanga anafika ofisini kwa Katibu Mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres tayari kukabidhi nyaraka za utambulisho
Secretary General, I'm pleased to thank you.
na kisha nyaraka. Katibu mkuu anapokea salamu na kusema Tanzania ni moja ya nchi zilizo moyoni mwake.
That is very dear to my heart and is a fundamental pillar.
Ikafuatia picha pamoja na ndipo akaingia faragha kwa mazungumzo. Idhaa ya Kiswahili ya Umoja wa Mataifa imezungumza na Balozi Kattanga na kumuuliza ujumbe wake kwa katibu mkuu kutoka kwa rais wa Tanzania.
Tanzania bado ni mwanachama mwenye nguvu kwenye kushiriki kwenye masuala yote ya utunzaji wa amani, maendeleo na masuala ya haki za kibinadamu kwenye Umoja wa Mataifa. Kwa hiyo ujumbe rasmi ni kwamba Tanzania ni mshiriki na nafasi yake ni maalum kwenye masuala hayo.
Na je, Umoja wa Mataifa umekuwa na mchango gani basi kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania?
Ni historia ndefu. Kama unavyofahamu, Umoja wa Mataifa uliundwa baada ya vita kuu ya pili, lakini Tanzania tulianza kuingia kwenye Umoja wa Mataifa mwaka 1961 baada ya uhuru. Na umuhimu wa Umoja wa Mataifa kwenye masuala ya amani na usalama, masuala ya maendeleo ya binadamu na masuala ya haki za kibinadamu. Dunia kadri ilivyokuwa ikienda, ilikuwa dunia inabadilika na kuwa kijiji. Kwa hiyo umuhimu wa kuwa na amani na utulivu kwa maendeleo ya wanadamu ilikuwa ni muhimu zaidi, especially kwenye forum za Umoja wa Mataifa. Mchango uko wazi na bayana, kwa sababu ukiangalia Umoja wa Mataifa na jinsi unavyofanya kazi zake, kwa mfano kupitia taasisi zake, baraza General Assembly na Security Council na zile taasisi ambazo zina operate kwenye nchi zetu. Kwa mfano Tanzania, ukizungumza masuala ya watoto unazungumza UNICEF, ukizungumza masuala ya maendeleo unazungumza UNDP, ukizungumza masuala ya viwanda kuna Umoja wa Mataifa, ukizungumza masuala ya afya kuna WHO. Kwa hiyo Umoja wa Mataifa uko ndani ya mioyo na maisha ya Tanzania.
Akafafanua hali ya utekelezaji wa malengo ya maendeleo endelevu SDGs yanayofikia ukomo mwaka 2030.
Unafahamu kwa utaratibu wa mfumo wa uendeshaji wa shughuli za kimaendeleo na kitaasisi Tanzania, malengo haya ya SDG, hiyo Sustainable Development Goals, maendeleo yameingizwa ndani ya mifumo ya mipango ya maendeleo ya Tanzania. Kwa hiyo unakuta yamezungumzwa ndani ya dira ya taifa, yamezungumzwa na hata dira yenyewe imefanyiwa mapitio hivi karibuni, pia yamezungumzwa ndani ya mipango ya muda wa kati ya miaka 5, lakini mipango ya kila sekta ina mipango hiyo SDG. Kwa hiyo unaona jinsi gani tunavyo mainstream, tunavyotumbukiza masuala yote ya kimataifa ndani ya mifumo yetu ya kitaifa. Kwa hiyo ukiangalia performance, ukiangalia labda
Utendaji,
utendaji, matarajio ni kwamba mpaka sasa tumefikia karibu 51% ya malengo, ambayo ni kiwango cha juu sana kati ya nchi ambazo zinatekeleza swala hilo.
Akaulizwa pia mchango wa Tanzania katika operesheni za ulinzi wa amani za Umoja wa Mataifa.
Mchango wa Tanzania ni mkubwa kwa sababu ukiangalia Tanzania iko ndani ya nchi 10 bora, yani zile top 10 ya kutoa michango ya kwenye masuala ya ulinzi wa amani. Unafahamu tunafanya ulinzi wa amani nchi za DRC, sasa hivi tupo DRC, tupo Jamhuri ya Afrika ya Kati. Nadhani michango yetu na kama unavyoona nafasi yetu kwenye nchi zile 10 bora duniani ambazo zinatoa mchango kwenye maji ya kushiriki kwenye peacekeeping mission.
Na kisha lugha ya Kiswahili ambayo sasa ni lugha ya kimataifa. Je, ana mpango gani ili lugha hiyo hatimaye iwe lugha rasmi ndani ya Umoja wa Mataifa?
Swali zuri. Kama unavyojua Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan na marais wengine waliomtangulia wamekuwa ni vinara wa jambo hili. Kwetu sisi wa Tanzania, nadhani unafahamu mtangazaji, ni kwamba hii sio lugha tu ya kuzungumza, lakini ni lugha ya kujenga undugu, maelewano na mshikamano na ushirikiano na amani. Kwa hiyo kwetu sisi ni lugha ya amani. Kwa hiyo nafikiri kitu muhimu ambacho nadhani tunataka ujumbe uwafikie watu wengi ni kwamba tulianza kama Watanzania kwenye level, kwenye ngazi ya nchi. Kwa vile sasa hivi nchi ya Tanzania, kila kona ya Tanzania watu wanazungumza Kiswahili, ni lugha ya kawaida. Tukaenda kwa jirani, nchi zinazotuzunguka. Kwa hiyo unaweza ukaangalia sasa hivi nchi kama Kenya, Malawi, Msumbiji ni lugha nayo pia wanaizungumza, DRC lugha inazungumzwa. Kwa hiyo tumeenda sasa kwenye communities, kwa mfano kwenye Afrika Mashariki, kwenye SADC ni lugha ambazo zinakubalika, ni lugha inayokubalika kama lugha rasmi Ya kimataifa. Kwa hiyo sasa tumeenda African Union, ni lugha imeshakubalika. Kwa hiyo sasa forum iliyobakia unaijua ni ya United Nation. Kwa hiyo nadhani unaona tumeenda taratibu lakini kimkakati na tutafika United Nation, na nadhani kwa kipindi ambacho nitahudumu hapa kwenye Umoja wa Mataifa, hiyo itakuwa ni ajenda kubwa muhimu sana kwangu mimi.
Shukran sana Hussein Kattanga, balozi huyo mwakilishi mpya wa kudumu wa Tanzania kwenye Umoja wa Mataifa, kwa kuzungumza nasi, na zaidi ya yote kwako Assumpta Massoi kwa maandalizi ya mada hiyo. Na sasa ni mashinani, nampisha mkulima mwanamke kutoka Malawi ambaye ni mnufaika wa mradi wa kilimo cha umwagiliaji maji kwa kutumia nishati ya jua sambamba na njia za kudhibiti mafuriko, mradi ambao unafanikishwa na shirika la Umoja wa Mataifa la mpango wa chakula duniani WFP.
Dzina langa ndi Josephine Samuka wa mudzi wa Chigwirigwidi.
Jina langu ni Josephine Samuka kutoka kijiji cha Chigwirigwidi mkoani Nazombe.
Timakhala m'munsi mwa phiri.
Tunaishi chini ya mlima.
Chifukwa cha madzi osefukira, mbewu zanga zinkawonongeka
Kwa sababu ya mafuriko ya mara kwa mara, mazao yetu yalikuwa yanasombwa na maji na pia nyumba zetu.
Mu 2019 ndinayamba pulojekiti yoteteza nyengo ndi ndayamba mabuloko ndi madzi monga
Mwaka 2019 nilijiunga na mradi wa kilimo na tukaanza kupanga mawe na kupanda miti ili kuzuia mafuriko na mmomonyoko wa udongo.
Panopa sitikukhudzidwanso ndi madzi osefukira.
Sasa hatuathiriwi tena na mafuriko.
Chaka chatha kunali madzi osefukira ambiri Panopa sitikukhudzidwanso ndi madzi osefukira.
Mwaka jana 2022 kulikuwa na mafuriko makubwa nchini Malawi, lakini hatukuathirika.
Chaka chatha kunali madzi osefukira ambiri ku Malawi kuno, koma ife sitinakhudzidwe.
Mwaka huu tena kimbunga Freddy kilipiga nchi yetu, lakini nyumba yangu na mazao yangu hayakupata madhara yoyote.
Chaka chinonso kunabwera madzi osefukira ambiri koma mbewu zanga nyumba yanga sizinakhudzidwe.
Nimepanda mbaazi na mazao yangu yanaonekana kuwa mazuri.
Munda wanga wa nandolo ukuchita bwino ndipo ndikuyembekezera ndikolola.
Natarajia mavuno mazuri. Ningependa kuwahimiza wakulima wenzangu kuiga kazi zetu ili tuweze kuondokana na njaa katika nchi yetu.
Mudzi oyandikana nawo umene samachite ntchito za Stone Pan ndimene wakhudzidwa.
Hongera sana Josephine Samuka kwa kukwamua jamii yako. Hakika wakulima wengi wamepata ujumbe wako, na kama walivyonena wahenga, kila chenye mwanzo hakikosi kuwa na mwisho. Nami nakunja jamvi kwa leo, tukutane tena kesho kutwa Alhamis. Lakini kwa sasa unaweza kutembelea wavuti wetu ambao ni news.un.org/sw kupata taarifa nyingine mbalimbali, na pia tafadhali usikose kusubscribe kwenye channel yetu ya YouTube HabarizaUN, na katika ukurasa wetu wa Twitter tafuta @HabarizaUN. Kwa niaba ya wote walioshiriki, mimi ni Arnold Kayanda na kutakia amani na kwaheri kutoka New York.